Tunyoshe mikono wote, tunyoshe mikono yote wote wote. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mwanza oye! Bugando oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, waheshimiwa maaskofu wote mlioko hapa, viongozi wote wa dini, Mheshimiwa Abubakar Zubeir Al-Sheikh Mkuu na Mufti Mkuu wa Tanzania, viongozi wote meza kuu, lakini viongozi wote kwa ujumla, pamoja na waziri wetu wa afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Nitambue viongozi wote mlioko, bila kusahau viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa wakiongozwa na kiongozi wetu mwenyekiti wa mkoa Dr. Anthony Diallo ambaye pia ni mwenyekiti, lakini pia na nimemwona mwenyekiti wetu wa mkoa Mara maarufu namba 3 yuko hapa. Viongozi wote wa chama natambua uwepo wenu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu moja kubwa la kutoa utambulisho kwanza kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kutambulishwa. Naomba kwa heshima kubwa mbele yako Mheshimiwa Rais nimtambulishe Mheshimiwa Dorothy Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Naomba makofi kwake tafadhali. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa pia niwatambulishe waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wote walioko hapa. Naomba makofi kwa viongozi wetu wote hapo. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe mkuu wa mkoa wa Mara kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote. Walikuwa waje hapa lakini waliniomba kwamba wako umewapa fedha nyingi, wamechanganyikiwa, wamesema wacha wajenge tu, wamesema hii pesa wacha wakae kule kule, na mimi nikasema msije, fanyeni kazi. Kwa hiyo nikamleta hapa jirani ili kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe Mheshimiwa Hamis Chilo, naibu waziri wa mambo ya ndani. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe kwa heshima na cheo chake Dr. Angelina Mabula ambaye ni naibu waziri wa ardhi. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe balozi wa Cuba nchini Tanzania Mheshimiwa George Louis Lopez Tormo. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe kamati ya usalama ya mkoa wa Mwanza na kamati za usalama za wilaya. Naomba msimame popote pale mlipo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe makatibu wakuu. Nianze na katibu mkuu Wizara ya Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Abel Makubi. Asante sana. Naomba niwatambulishe manaibu katibu wakuu popote kama wapo walipo. Asanteni. Mheshimiwa Rais, naomba sasa niwatambulishe viongozi wa CCM, wajumbe wa NEC wa mikoa, lakini makatibu wa mikoa wa CCM na wilaya popote pale mlipo. Naomba makofi kwa viongozi hawa. Naomba kamati za siasa ya mkoa na wilaya popote pale mlipo, naomba msimame. Naomba kwa heshima kubwa sasa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi akiwepo balozi wa hapa, naomba msimame. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe katibu tawala wa mkoa pamoja na makatibu tawala wa wilaya popote pale mlipo, naomba msimame. Asanteni sana. Naomba niwatambulishe waheshimiwa wakuu wa wilaya wote popote pale mlipo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Mwanza wote wakiongozwa na mwenyeji wao Stanislaus Mabula ambaye ni mbunge mwenyeji. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wabunge wa mikoa jirani ambao wamekuja hapa. Asante sana. Mbunge kutoka mkoa wa Geita. Naomba niwamtambulishe wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii popote pale mlipo. Naomba msimame. Asante sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wakurugenzi wa Wizara ya Afya, waganga wakuu wa mikoa na wilaya popote pale mlipo, naomba msimame kwa ujumla wenu. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, naomba nimtambulishe Mheshimiwa Constantine Sima, mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Makofi kwake tafadhali. Asanteni sana. Naomba nimtambulishe mstahiki meya wa manispaa ya Ilemela na wenye viti wa halmashauri zote za mkoa wa Mwanza, popote pale mlipo. Asanteni. Naomba niwatambulishe Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa waheshimiwa madiwani wote wakiwemo na wa jiji la Mwanza, popote pale mlipo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Mwanza. Asanteni sana. Naomba niitambulishe kamati ya amani ya mkoa na wilaya popote pale mlipo. Asanteni viongozi wa dini. Naomba niwatambulishe kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais wakuu wa taasisi za umma na za sekta binafsi mkoa na kanda ya Ziwa. Popote pale mlipo naomba msimame. Asanteni. Naomba niwatambulishe Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa wakurugenzi wakuu wa hospitali mbalimbali Tanzania tulioko pamoja leo hii. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wadhamini wa jubilei hii ikiwemo benki NBC, NMB, CRDB, Mkombozi Bank na Salma Pharmaceuticals. Naomba msimame tafadhali. Asanteni sana wadhamini kwa mafanikio makubwa haya. Mheshimiwa Rais, naomba niitambulishe kamati nzima ya maandalizi ya jubilei ya miaka 50 ya Bugando Medical Center chini ya uwenyekiti wa Profesa William Mahalu. Popote pale mlipo naomba msimame. Makofi tafadhali kwa viongozi hawa wote kwa kufanikisha shughuli kubwa hii ya kihistoria. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe wafanyakazi wote wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Popote pale mlipo naomba msimame watumishi wote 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 wote. Naomba makofi makubwa kwa jeshi kubwa hili linalosimamia afya za Watanzania katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Rais, naomba kwa heshima kubwa niwatambulishe wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Katoliki cha Sayansi ya Afya na vyuo vikuu vingine vyote mlioko hapa, naomba msimame. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe waandishi wa habari, wapiga picha, watangazaji wa radio, television, popote pale mlipo naomba mpunge mkono. Naomba wanamwanza wote, Mheshimiwa Rais, nikutambulishe sasa kwa jamii ya wanamwanza wote kwa ujumla. Popote pale ulipo wewe unayejijua ni mwanamwanza, naomba usimame upige makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi, makofi, vigelegele na shangwe ya kutosha. Mheshimiwa Rais, naomba ridhaa yako kwa nusu dakika. Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa tukio hili kubwa la kihistoria aliyetuwezesha kukutana hapa mahali hapa. Mheshimiwa Rais, nimeangalia wajumbe walioko hapa, viongozi wa dini wakiongozwa na viongozi wa dini zote, maaskofu, mapadri, wachungaji, mashehe, maimamu, maalimu. Mheshimiwa Rais, katika eneo ambalo ni takatifu kwa dakika hii Tanzania ni hapa Bugando. Dua zikifanyika hapa hakuna shetani, ibilisi wala jini atakayepitiza hapa. Naomba makofi makubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu. Nilikuwa na tafakari Mheshimiwa Rais kwa wingi wa viongozi wa dini hawa. Hakika Mungu yuko hapa. Kwa viongozi hawa wa dini wanaoongea na Mungu kuombea amani ya taifa hili. Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie popote unapokwenda ninapata mialiko kwa viongozi wa dini hawa wa mkoa wa Mwanza, wanakuombea kweli kweli wote. Mara nyingi wananiambia nitume salamu, lakini kwa muda huu natamka mbele yao wote walioko hapa, uko kwenye mikono yao usiku na mchana, wanazidi kukuombea. Mheshimiwa Rais, mimi langu ni moja la mwisho, ni kurudisha shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Maadhimisho haya ya miaka 50 yanaonyesha mapinduzi makubwa kabisa na mashirikiano ya kimapinduzi kati ya serikali pamoja na viongozi wa dini na zaidi kupitia Kanisa Katoliki. Kwa hiyo ni mashirikiano makubwa yenye kimapinduzi ya muda mrefu.
ambayo leo hii wananchi wengi wa kanda ya Ziwa, Mheshimiwa Rais, pamoja na ziara fupi ninazozifanya hapa, wanamtukuza Mungu kwa huduma ya kimapinduzi zinazotokea katika hospitali ya Bugando. Kwa hiyo mimi nalipongeza kanisa sana kwa jitihada kubwa mno ya upendo, na haya ni mapendo katika utendaji. Mapendo bila imani, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo kanisa na serikali kwa huduma ya afya mahali hapa imeonyesha mapendo kamili kwa wananchi wanaopata huduma hapa, ambao ni idadi kubwa katikati ya kanda yetu ya Ziwa. Mheshimiwa Rais, mimi ombi langu ni moja sana. Nilikuwa nakaa na Profesa na Dr. Masaga hapa, mkurugenzi mkuu wa hapa, tunajadiliana kidogo. Alinipa habari kaniumiza kidogo kichwa, lakini kazi yetu pia ni kuomba. Na hapa leo hii tumegundua kwenye kanda ya Ziwa, aliniambia kwenye tafiti fupi, katika watu 10,000 wanaougua saratani, watu 5,000 hawapati nafasi ya kwenda kupata matibabu, wanapoteza maisha yao. 5,000 wanaobakia, 2,000 kuendelea wanaendaga kwenye hospitali ya Ocean Road iliyopo kwenye jiji la Dar es Salaam. Na Ocean Road wakiwapokea, wakianza kuwachambua wametokea wapi, 60% wanatokea kanda ya Ziwa, ambapo ndio mikoa yetu hii: Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Mara, Kigoma, Kagera, Tabora, maeneo haya mengi. Na kazi kubwa imefanyika hapa, Mheshimiwa Rais. Mimi dua yangu ndani ya moyo wangu ni kuendelea kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyekuleta wewe kwenye kizazi hiki majira haya kwa ajili ya taifa hili. Mungu huyu ahimidiwe milele na milele. Mheshimiwa Rais, kwa mambo unayoyafanya kwa jamii ya Watanzania. Sasa hivi, juzi nilikuwa nimevaa t-shirt nikamwambia mtoto, hii picha ni ya nani? Wakasema huyo ni Mama Samia, mtoto mdogo wa darasa la kwanza. Sasa hivi watoto wanafahamu. Kwa sababu gani? Matibabu wanayapata kwa sababu umewekeza nguvu kubwa kwenye afya. Mheshimiwa Rais, fedha ulizozileta hapa Bugando huwa tukizitaja daktari baadaye anakuambia ziko bilioni 5, kesho yake bilioni 7, kesho yake bilioni 10, zinatuchanganya. Ni fedha nyingi Mheshimiwa Rais unazileta kwenye afya. Ukigusa vituo vya afya hujamaliza kingine kimetokea. Kuna kituo maalum, kituo cha kimkakati, hesabu zinakataa. Nani kama rais wetu? Nani kama Samia? Hebu mshangilie kwa nguvu kubwa. Sisi dua yetu ni moja, Mheshimiwa Rais, kwa sababu hata wakuu wa wilaya hapa, hata hapo walipokaa wamekaa mkao wa kukaa na kuondoka, madarasa yanawasubiri, zahanati zinawasubiri, na sisi ni wasimamizi. Lakini ombi letu kubwa kwa Mungu aliyekutumia kuleta mapinduzi kwenye zama hizi kwa taifa hili, Mungu huyu habadiliki, Mungu huyu hapokei rushwa, Mungu huyu hafananishwi na Mungu mwingine. Akujalie afya, neema, usonge mbele. Na Bugando uikumbuke tena. Tunajua Roho Mtakatifu atatembea, atakutembelea Mheshimiwa Rais. Utatamka neno kwa ajili ya Bugando na watu wote watapona. Mwanza oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais, nilimsahau kiongozi mmoja, naomba nimtambulishe kwa heshima kubwa hapa, ambaye ni Mheshimiwa Jaji Sam Mpaya Rumanyika, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza. Tafadhali, asante sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asante.